Tuangalie sawa, baada ya Mwalimu Nyerere, yani hapa walivyoongelewa, baada ya Mwalimu Nyerere kutoa theory, anaongelewa Magufuli kafanya action. Wamepita wangapi? Inabidi uwe mwanadamu ambaye ukisimama ndani ya dunia, yani unaweza kufanya kitu chochote ambapo dunia haiwezi kumchagua mtu yoyote tofauti na wewe. Hivyo basi, mimi kama kijana napenda sana kuwashauri vijana wenzangu kuwa wazalendo. Magufuli alikuwa mzalendo, that's why mpaka leo tunamuongelea hapa akiwa kama hivyo. Tunapaswa kuwa wazalendo. Ni hivi, naambieni ni hivi, kwa muda huu wenzetu viongozi wa serikali kuna theories nyingi wanazifanya, kuna mipango mingi wanaifanya, lakini wanashindwa kuitekeleza, maybe kwa sababu sio wazalendo. Tunapaswa kuwa wazalendo. Sisi ndio taifa la kesho, sisi ndio taifa la kesho, na hisi mnanielewa. Pia ningependa kumalizia, yani kiukweli mambo aliyofanya Magufuli ni mengi, yani ni mengi, hayaelezeki. Ningependa kuachia kitu kimoja niki, napenda kutoa ombi au pendekezo, ni maswali yangu mawili kwa serikali. Ni hivi, tumeambiwa kwamba revolution ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ilikuwa ndogo, si ndio? Na bado ni ndogo. Baada ya Magufuli kuja ikakuwa kiasi. Sasa sasa hivi Magufuli hayupo. Ni njia gani tumezifanya, ni mapendekezo gani tumeyaweka ili tuweze kuiendeleza ile revolution yetu ikaweze kuwa kubwa kama kipindi kile Magufuli alipokuwepo? Naomba serikali iliangalie hili jambo. Pia nina pendekezo moja. Namalizia hii hapa, ni pointi ya mwisho. Ni hivi, kwenye nchi yetu kama Tanzania, yani ni nadra sana kuwapata watu kama Magufuli, na kwa sababu tunaochagua ni binadamu, you are not perfect, so rahisi kuwapata. Basi ningependa hivi, apart from kuwa kwenye itikadi za vyama kwamba tunapaswa kufanya hiki na hiki kwenye mwaka wa uchaguzi, iwepo kwenye sheria ya nchi kwamba rais mwaka fulani akiingia anapaswa kufanya kitu hiki na hiki, na iwe ni lazima, asipotimiza sheria zichukuliwe. Sasa maki hatutaendelea kutetea kuwasubiri watu kama Magufuli kwa sababu sio wengi na hawapo. Haya, napenda sana kushukuru. Ya kwangu ni hayo. Tuweni wazalendo na kazia, tuweni wazalendo.
Kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali